Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na aya ya 6 tumeanza jana na leo inshallah wakati wetu wote tutakwenda katika kuelezea zaidi hii aya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl wa huwa alimun bidhati as-sudur. Naam. Aya 6 Surat Al-Hadid inasema yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layli wa huwa alimun bidhati as-sudur. Kwa maana haraka tu, yuliju al-layla fi an-nahari, yeye Allah ambayo juu kabla yake lahu mulku samawati wal ardh, ni ufalme wake mbingu na ardhi, na juu yake akasema nani, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ardh, na kila kitu anakijua, chenye kuingia, chenye kutoka, chenye kushuka, chenye kupanda. Naam, ya'lamu ma yaliju fi al-ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha. Halafu baadaye yote katika kuonesha katika sulta yake, katika power yake, katika kudra yake, uwezo wake, katika milki yake, afanya atakavyo na anaweza kufanya kila kitu. Yeye ndio mwenye kufanya hivi na hivi na vile. Naam. Sasa hivi anatueleza kutuzindua kwa aya hii kwamba yuliju laila fi nahari, huingiza usiku katika mchana, wa yuliju nahara fi laili, na anaingiza mchana katika usiku. Wa huwa, na yeye je, wa huwa alimun bidhati sudur, naye ni mwenye kuyajua yote yaliyomo vifuani. Na masala ya kuingia usiku ndani ya mchana na mchana ndani ya usiku tutaelezea zaidi sasa hivi na halafu mwisho kama ilivyomalizikia aya mwanzo, wa huwa al-azizu al-hakim wa huwa ala kulli shay'in qadir wa huwa bikulli shay'in alim, na aya hii wallahu bima ta'maluna basir ya nne, na hapa wa huwa alimun bidhati sudur, ayajua yote yaliyohifadhiwa katika vifua na yanayodhamiriwa na nyoyo zote, yote Mwenyezi Mungu anajua. Hii ndio mwisho wa aya zote hizi mpaka hapa aya 5, mwisho kuthibitisha utukufu wake katika kila sifa za sifa zake, katika ilmu, katika nguvu, katika hikma, katika uwezo. Naam. Kwa hivyo hapa aya hii yuliju laila fi nahari wa yuliju nahara fi layli. Masala ya kuingia usiku katika mchana na mchana katika usiku, kupatikana kwa usiku na mchana, Qurani imetembea sana katika kueleza haya, na zote katika kumfahamisha binadamu nye msojua, na itapofika wakati watajua kwa uvumbuzi utakaotokezea na research wanayofanya na kuhangaika katika kutafuta ilmu na zana zao za kisasa wakitumia, wanakwenda naona Qurani imetaja kwa urefu kabisa masala ya kuja kwa usiku na mchana. Kuingia kwa usiku na mchana ni jambo ambalo ukienda katika masomo tunasoma skuli, vipi formation of day and night, namna gani kupatikana mchana na usiku. Kitu kikubwa nakwambia kwamba mizunguko miwili ya ardhi. Ardhi yetu the earth inazunguka mzunguko haula nafsiha, around its own axis. Kama mfano nimesema ukichukua duara yote mpira au nini ukatoboa chini mpaka juu ukakamata kile kijiti ulichokitoboa, alafu unaweza ukazungusha. Kadhalika mzunguko huu unaitwa rotation, unajizunguka nafsi yake, na huku ndiko kunapatikana nini? Usiku na mchana. Day and night are due to the earth rotating, kwa mujibu wa ardhi inavyozunguka on its axis. Na kwa hivyo hupatikana neno one day, kwamba siku moja is determined by the time the earth takes to rotate once in its axis, ni wakati unaohitajika kwa ardhi kuzunguka mzunguko mmoja kamili, rotation moja, ndio patikana masaa 24 ikawa ndio siku moja. Na mzunguko wa pili ndio kama tulivyosema kabla, ina orbit yake, njia yake inazunguka jua, duara nzima linapiga kuzunguka jua, na hii inachukua siku 365 na robo siku, na hupatikana hali ya hewa mbalimbali na seasons, climate mbalimbali joto, baridi, mvua ila akhiri. Na hivi ndivyo kwa ufupi tunapoelezewa katika sayansi tunasoma, tunaambiwa kwamba mzunguko huu ndio unachukua masaa 24, na katika kuzunguka huku mzunguko wa duara na wakati inakabili jua katika kuzunguka sehemu wakati wote ile ambayo sehemu inakabili jua ndio unakuwa mchana, mwangaza wa jua linafika kwenye ardhi yetu, na huku nyuma jua halifiki. Duara huu mpira ukiukabilisha ukaweka mbele ya taa, basi upande wa mbele no face unaokabili taa ndio unapata mwangaza, huku nyuma ndio kwa kiza. Kadhalika ardhi yetu nyuma penye kiza na huku mchana, lakini kwa sababu iko katika haraka daima, katika mzunguko. Kwa hivyo hivi ndivyo alivyotumba Mwenyezi Mungu, katuumba kwamba sisi binadamu tuko katika haraka daima, na hivi sayari na vyombo vyote na jua na kila ajramu samawia zote, celestial bodies zilizokuwa angani katika space zote zinakwenda hivyo hivyo, na zote zinakwenda counter clockwise au anti clockwise, na mzunguko wa anti clockwise kinyume na mwendo wa saa. Saa inakwenda kulia kwenda kushoto, inakwenda kushoto kutoka kulia. Na hii ndio hikma Mwenyezi Mungu na alivyopenda kwamba vitu vyote vinataka viende hivyo. Hata katika kuzunguka Alkaaba tunazunguka vipi? Kinyume na mwendo wa saa, anti clockwise au counter clockwise. Na niliwahi kueleza jambo hili, nyota, sayari zote hizi zinazunguka anti clockwise, counter clockwise, kinyume na nini? Na mzunguko wa vitu vinginevyo ambavyo binadamu wanabuni. Na mzunguko huu sunna ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wake. Na hata siku zamani tulipokuwa tukienda kuchota vibua, katika muda wote ndio kwa kavua, tukimulika taa na vibua vinapanda vinaeleza, tunachota kwa senga. Sijawahi kuona hata siku moja kwamba nini vibua vile vimekwenda kinyume na mwendo ule unaokwenda siku zote, counter clockwise, kinyume na saa. Vile vile watu kulia waende mbele kwenye boti, warudi kushoto. Subhanallah, hii ni kama hikma Mwenyezi Mungu ametokea. Na hata mtu anapotaka kwenda mbio mazoezi au nini, anazunguka uwanja wa mpira, asende hivyo, aende vile vile, afuate sunna Mwenyezi Mungu na kwa uzuri zaidi. Wengine wamesema, wamefika mbali kusema kwamba mwendo huu unasaidia hata moyo kuliko kwenda kinyume chake kama unavyokwenda saa. Tayib, Mwenyezi Mungu amejalia wakati, na wakati huu ambao sisi tuna nini, tunautegemea alharaka wa zaman, mwendo, motion and time, vitu Mwenyezi Mungu ameviumba kwa ajili ya binadamu. Na Mwenyezi Mungu la yahuduhu zaman wala makan, haumzuii la wakati wala time wala pahala Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu alikuweko kabla almakan wa kabla zaman, alikuweko kabla wakati na kabla hivi vitu na mwahala. Mwenyezi Mungu yuko kabla kuviumba vitu hivi, yeye ndio aliviumba, na yeye wa huwa al'an ala ma alayhi kan, toki alipokuwa mpaka sasa hivyo hivyo, na tako lahu mulku samawati wal ardi hivyo hivyo, na siku hiyo kila kitu kitarudi kwake, wa ilayhi turja'u al-umur, na kutaendelea hivyo hivyo. Lakini binadamu amewekewa viumbe vyake vyote, vimewekea kwamba viende kwa wakati na mwahala, kitu ndio ambacho kinachosababisha, yani kitu chochote chenye kiwiliwili lazima kiwe na pahala, kina occupy space, na kile kinakwenda kwa wakati wake pia, na kiwe kina uzito, na ndio kwa maana hupata vivuli na halikadhalika. Na mzunguko wa jua, mzunguko wa ardhi yetu kupatikana usiku na mchana, Na siku zinakwenda siku baada ya siku, dakika baada ya dakika, sekunde baada ya sekunde, na binadamu yuko katika amri ya Mwenyezi Mungu. Wakati uliopita hajui Mwenyezi Mungu atamfanya nini, na wakati ujao hajui Mwenyezi Mungu amempangia nini. Yuko katika kwenda ila ajali musamma, mpaka ifike ajali yake aondoke dukani. Kwa hivyo hapa tunaona kwanza katika aya tukirudi, yuliju laila fi nahari, anauingiza usiku kuingia mchana, na kinyume chake lazima utaje wayuliju nahara fi laili tena na uingiza mchana katika usiku. La, lazima utaje hii tikrar, kuripiti tena tena kwa ajili ya kuhakikisha ya maana. Na ya pili, hii tikrar daima Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anapenda kutumia neno bilmuqabil, wallayli idha yakhsha wanahari idha tajalla, inna al-abrara lafi na'im wa inna al-fujara lafi jahim, wawema wema katika neema, waovu wao katika jahim, moto jahannam. Wallayli idha yakhsha wa nahari idha tajalla. Kwa hiyo mara nyingi hutumika hivi na hivi, usiku mchana. Kwa hivyo lazima ataje vyote viwili, yuliju laila fi nahari wa yuliju nahara fi llaili. Na kwa sababu kuna ikhtilafu, kila moja hii ina mwangaza, hii ina giza, kwa hivyo lazima mtaje vyote, yuliju laila fi nahari wa yuliju nahara fi llaili. Katika aya hii ukitizama, kama tulivyosema, mzunguko wa ardhi unapozunguka kwenda counter clockwise, sehemu inayokabili jua ndio inakuwa mchana, na sehemu ya nyuma isipofika jua inakuwa usiku. Na madhari inakwenda katika mwendo wake, ile sehemu iliyokuwa katika kiza kidogo kidogo kitakuja itaingia kwenye nini? Mwangaza. Alfajiri, asubuhi, jua linapanda, jua linaliona. Watu walikuwa katika eneo lile walikuwa kizani kabla saa, sasa hivi wanaanza kuona kidogo mwangaza, kidogo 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 kidogo, unakuja mbio, lakini kidogo kidogo, kiza kiza, mara kidogo ukungu unaamba, mara kidogo mwangaza mwangaza kidogo, mara kidogo mwangaza unazidi, mara kweupe, mara hilo jua linachomoza, sio? Yatlubuhu hafitha, kila mmoja anamtaka mwenziwe, njoo. Mchana unamsubiri usiku, njoo. Usiku unamsubiri mchana, njoo. Au sio? Ndio katika mzunguko. Na kama picha zilizochukuliwa katika satellite na mwendo wa ardhi unapokwenda, na sehemu ile ambayo jua inapiga weupe na huku kwenye kiza, na kidogo kidogo vinaingia. Sasa binadamu katika kuelezea usiku na mchana anaelezea nini? Kwamba mzunguko huu anti-clockwise, ukizunguka upande wa jua unapata mwangaza, upande usiofika jua huku na kwa kiza, na unapoendelea kila inapokuwa sehemu za kiza, ikipita masaa, ikipita madakika, mpaka huja ikakabili katika mzunguko, utatoka nyuma, utakaa mpaka lini? Lazima uje mbele kupambana na mwanzo, jua analiona, halafu linapoendelea linazunguka linazunguka, inafika katikati, jua ndo mchana pale, halafu inakwenda mpaka inafika upande wa pili daraja 180, 180 degrees, halafu kidogo kidogo inapenya katika sehemu ambayo jua halifiki, ndio inaingia usiku, masaa 12, 11, 13 inategemea na times zinakhtilafiana baina ya sehemu na sehemu katika ulimwengu. Kuna sehemu wanapata usiku mrefu na wakati mrefu kuliko nini wakati wenyewe, ikiwa sama, ikiwa winter, ikiwa siku za baridi, siku za joto, na wakati mwingine mchana unakuwa mrefu, wakati mwingine usiku unakuwa mrefu. Na hiyo ndio watu waliokwenda wengine nitakuelezea, anaupenyeza anauingiza yule julaila usiku fi nahara, ndani ya mchana, ikawa nini usiku na mrefu zaidi kwa mchana. Wayuliju nahara fi laili, anapenyeza mchana katika usiku, ukawa mchana mrefu. Hivi ndivyo wanavyoelezea katika maana hii. Na ya pili kwamba ile yenyewe katika mzunguko wake huo upenya wenyewe ikaingia kwenye kiza na upenya wenyewe ikaingia kwenye mwangaza, mpaka patikana usiku na mchana katika mzunguko wake, ile rotation kujizunguka kwenye nafsi yake. Na ukitizama, ikiwa wazungu wanaelezea namna moja tu, vipi hupatikana usiku na mchana? Wallahi Qur'ani imeeleza kwa uslubu chungu zima. Moja katika uslubu zinazotumia Qur'ani imesema yuliju laila fi nahari, kuupenyeza, kama aya hii ya 6 ya Surat Al-Hadid, yuliju laila fi nahari, anauingiza usiku katika mchana, wa yuliju nahara fi llail, kama ilivyokuja katika aya dhalika bi anna Allaha yuliju laila fi nahari Huyo hiyo kwa sababu Allah anaupenyeza usiku katika mchana, wa yuliju nahara fi llail, anaupenyeza mchana katika usiku. Wa anna Allaha samiun basir. Daima mwisho wa aya inakuelezea kwamba nini Mwenyezi Mungu sifa zake, wa anna Allaha samiun basir, mwenye kuona, mwenye kusikia na mwenye kuona, anaona, anasikia kila kitu, anaona kila kitu. Hapa aya hii tumesema nini? Aya hii yetu sisi ya sita, wa huwa alimun bidhati sudur, anajua yale yaliyoficha vifua, yaliyokuwa ndani ya vifua vya watu. Na hii katika Luqman aya ya 29, alam tara anna Allah yuliju llaila fi nnahari wa yuliju nnahara fi llail, huoni kwamba Mwenyezi Mungu hupenyeza ni usiku katika mchana, mchana katika usiku. Wasakhara shamsa wal qamar, na kaviamrisha jua na mwezi viende kama apendavyo Mwenyezi Mungu ili kuwahudumia viumbe. Kullun yajri ila ajalin musamma, kila mmoja anakwenda katika vituo vyake na katika ajali iliyowekewa na Mwenyezi Mungu. Wa anna Allaha bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu kwa yale mnayofanya anajua kila kitu. Hiyo hapo katika aya nyingine hiyo. Aya nyingine pia yuliju nahara, yuliju llail fi nahar wa yuliju nahara fi llail wasakhara ash-shamsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamma. Hii katika Al-Imran aya 51, aya 54 nafikiri. Halafu katika Zumar unaiona anasema nini? Khalaqa as-samawati wal arda bil haqq, ameumba mbingu na ardhi kwa haki. Yukawiru llaila ala an-nahar wa yukawiru an-nahar ala al-layl. Hapa imetumika uslubu mpya, yuliju, kupenyeza. Qul illahumma malika al-mulki tuti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha. Unamnyang'anya ufalme umtakaye, unampa, unamnyang'anya umtakaye. Watuizu man tasha wa tudhillu man tasha, unamtukuza mtakaye, unamdhalilisha mtakaye. Biyadika alkhair, mkono khair yote kwa mkononi mwako. Innaka ala kulli shay qadir, mweza kila jambo. Tuliju laila, wewe ndio unaopenyeza usiku, fi nahari, katika mchana. Hapa tuliju, hapa yuliju. Tuliju, wewe ndio unaopenyeza usiku nini? Usiku katika mchana. Watuliju nahara fi layl watukhriju alhayya min almayit wa tukhriju almayita min alhayy. Hii katika Surat Al Imran. Sasa hivi imekuja kauli yukawiru. Yukawiru maana yake nini? Basi imeondoka yuliju na aya chungu zima ziko 67 8 aya zenye kueleza yuliju watuliju. Sasa hapa yukawiru kura ndio ule mzunguko, kura mpira tunasema yukawiru kuzunguka kama wale unajua Sudani wana vilemba virefu wanavaa, sio? Basi wao kunja kunja kitambaa kirefu, alafu akakizazuia mkono mmoja, anaanza kuzungusha kwenye kichwa mara tatu nne tano sita, kapenyeza. Yukawiru, yukawiru yani kuzungusha nini? Kilemba, sawa. Yukawiru yani kwenda mzunguko wa duara. Taibu ikitumika yukawiru, ardhi shepu yake nini? Kama mpira. Ukitaka usitake, yukawiru na kupeleka kwenye maana kwamba Qur'ani imesema miaka 1440 na nyuma kwamba ardhi shepu yake ni kama mpira. Kwa hivyo na wala isingelikuja maana yukawiru. Na hiyo yuliju kupenyeza bado haielezi zaidi kama kuonesha dawaranu al-ardh, ni kuonesha ardhi shepu yake kama kutumika yukawiru laila nahar. Lakini ukitazama aya chungu zima zenye kueleza kukupa maana kwamba ardhi imekaa kama mpira, basi mufaltaha shوي, yani chini kama imefanya bapa kidogo juu na chini, kama iliyobinywa kidogo ikavimba kati, ikawa juu kama imekaa plain hivi, lakini takriban kama duara. Kwa hivyo hapa yukawiru leila, huzungusha takwiri, yani kuzungusha kama kilemba kinaofungwa kichwani. Yukawiru leila ala nahari, yukawiru nahara ala leil, wasakhara shamsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamma. Hata jua idha shamsu kuwirat, jua litapozungushwa na kwa hivyo tumeona yuliju imetumika, yukawiru maneno mangapi hayo? Mawili. Sasa hivi tunakuja jingine, yuqallibu katika surati Nur, yuqallibu katumia nini? Yuqallibu al-layla wan-nahar, yuqallibu Allahu, Al-laila wan-nahar inna fi dhalika la'ibratan liulil absar. Hubadilisha, yuqallib, hugeuza. Taqlib yani kugeuza upande mwingine. Asli ya neno qalb, qaf lam ba, qalb, kitu chenye kubadilika badilika. Ewe Mwenyezi Mungu mwenye nyoyo zetu ziko katika kidole vidole vyako, nyoyo zetu katika vidole vyako, yuqallibu kaifa yasha, huvigeuza apendavyo. Ya muqallib alqulub, ewe mwenye kuendesha nyoyo zetu kazibadilisha, yani usitufishe katika kufuru na ushirikina ya Rabb, utufishe nini? Thabbit qalbi ala dinik, nithibitishe moyo wangu katika dini yako. Thabbit qalbi ala taatika, nithibitishe moyo wangu nini, usiende hivi na hivi. Hiyo ndio maana yake yuqallib. Aqlib yani geuza upande wa pili. Kwa hivyo yuqallibu al-laila wan-nahara, ugeuza usiku kwa mchana, mchana kwa usiku. Yuliju, yukawiru, yuqallib. Mangapi hayo? Ni lugha ya hiyo mzunguko wa duara ardhi na jua usiku na mchana kupatikana. Tumeshaona sasa hivi mpaka hapa tatu. Tunakuja nyingine, ikhtilaf na khilaf. Tunasema Mwenyezi Mungu ameumba inna fi khalqi samawati wal ardhi, hakika katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na kule kukhtilafiana usiku na mchana, la ayat, bila shaka ni ishara kubwa sana kwa nani? Liulil albab, li ashabi aluqul, kwa wale wenye akili wakatizama kuumbwa kwa mbingu na ardhi na kupatikana usiku na mchana. Hizi zote ayat, ishara za kuonesha utukufu wake Mwenyezi Mungu. Nini faida ya kuumbwa mbingu na ardhi na nini kuja usiku na mchana? Kuna faida kubwa sana. Kwa hivyo ikhtilafu yake nini? Ikhtilafu ile kukhtilafiana usiku na mchana, unakhtilafiana katika mambo mangapi? Hii ina mwangaza, hii ina kiza, hii inaleta joto, hii inaleta baridi, hii inasababisha miti kuota na nini kwa mwangaza jua, hii inasababisha hewa kupatikana, oxygen na nini. Kila moja ina sababu nyingine chungu zima hatuzijui sisi. Lakini pia moja, wajaalna laila libasa wajaalna nahara maasha, nimejalia usiku ni kama kufunika ili upate utulivu, mpate kupumzika. Miili yenu nataka kupumzika, moyo unataka kupumzishwa masaa 8, masaa 7, masaa 6, na mchana nahara maasha, kwenda kutafuta maisha, kwenda kutafuta riziki. Hivi ndivyo alivyofanya Mwenyezi Mungu. Wa huwa alladhi katika Furqan, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa, na yeye ndiye aliyejalia nini usiku na mchana kukhtilafiana, moja kwa na mwangaza, ya pili kwa nini kwa kiza. Khilfatan, kwa nini? Liman arada an yadhakkara au arada shukura. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Na yeye ndio aliyojalia usiku na mchana khilfa ya nini? Moja yakhlufu al-akhar, moja yakhlufu, moja inakuja nyuma hii, inakuja nyuma hii. Ipi iliyotangulia, mchana usiku? La wallahi, hii inakuja baada hii na inakuja. Na katika sura Yasin nasema la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar, haipasikii kwa jua, haipasikii kwa jua kulidiriki na kulifikia mwezi. Kila moja inakwenda katika njia yake. Ikiwa jua linazunguka katika njia yake na mwezi unazunguka katika njia yake na ardhi inazunguka katika njia yake na Venus na Uranus na planets zote, kila moja inazunguka katika njia yake. Je, inaweza kufikia kukurubia likagongana na nini? La shamsu yanbaghi la an tudrika al-qamar, kuifikia au kuipita au kukurubia au kugongana. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-lailu sabiqu an-nahar, wala haipasikii usiku kuitangulia mchana. Lazima ije mmoja mchana unakuja baada ya usiku, usiku unakuja baada ya mchana. Taibi ipi iliyoumbwa mwanzo, mchana wala usiku? Usitafute jawabu sasa mwachilie Mwenyezi Mungu. Lakini ilivyo kwamba ilipoumbwa ardhi hakuna jua moja kwa moja, jua la jua baadaye katika mzunguko wake. Na jua limeumbwa, vitu vyote vimeumbwa katika kuumbwa mbingu na ardhi katika fi sitati ayyam, Allahu wahdahu alam. Kwa hivyo ukitizama kwamba hivi Surat Yasin, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala laylu sabiqu nahar wa kullun, na hiyo basi kuwadhihisha, kuweka wadhih ikafahamika, wa kullu, na vyote fi falakin, katika anga, katika orbit zao, njia zao, yasbahuna, vinaelea, vyote viko katika anga vinaelea. Lakini kabla hapo akasema wa ayatul lahumul lailu, na aya ishara ya kuonesha utukufu wangu namna gani nilivyojalia usiku. Wa ayatu lahumul lailu Naslakhu minhu an-nahar wa ayatu lahum al-lailu naslakhu minhu an-nahar. Aya kwa wao alama kwamba nini? Tizama usiku namna gani yaslakhu, maana nini? Salakh, kuchuna, kama unavyomchuna mbuzi, unavyomchuna kondoo, unavyomchuna ng'ombe, salakh. Na kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikwenda safari, kila mmoja akawahi, wanataka kupumzika, kupika. Mmoja akasema ana alayya dhabhuha, mimi juu yangu namchinja. Wala mwingine akasema ana alayya qat'uha, na mimi juu yangu katakata. Mmoja akasema ana alayya tabkhuha, na mimi juu yangu kupika. Hajamwachia fursa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye anataka kushiriki katika, akasema ana alayya, mmoja akasema ana alayya dhabhuha, wa pili akasema ana alayya salkhuha, kumchuna yangu, na mmoja juu yangu kuchuna, hiyo salakh yaslakh, na mmoja akasema ana alayya qat'uha, mimi kukata, wa ana alayya tabkhuha, na mimi juu yangu kufanya nini, na mimi kupika juu yangu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anataka kuchagua kazi afanye, akasema nini? Wa ana alayya jamu alhatab, na mimi juu yangu kukusanya kuni. Subhanallah. Kwa hivyo salkh bi maana ni kuchuna. Halafu inakuja aya Yasin inaeleza wa ayatu lahum al-layl, na aya ishara kubwa kwa wao laila, wa ayatu lahum al-layl naslakhu minhu, ninachuna kutoka hiyo nini, an-nahar, natoa mchana. Ndio hiyo nini inakuja maana yuliju laila fi nahar, fa idha hum mudhlimun, mara hawa katika kiza. Umechuna ule mchana ukenda ukaingia kiza juu yake ukafunika. Na kule tumesema katika aya nyingine, yughshi laila nahara, usiku unafunika mchana. Yatlubuhu hafitha, jana tumesoma aya hii, unauita unautaka kwa upesi upesi uende. Na pale unapokaa magharibi, jua hilo linazama kidogo kidogo, mwangaza unaondoka ondoka, jua linakwenda kwa spidi, jua linakwenda kwa spidi, linakwenda mbali na ufuko wa bahari unapoona kwa mbali kule, au ardhi unapokuwa popote pale, linakwenda kwa spidi na mwangaza wake ule nguvu za mwangaza wake, mpaka unakuja zake manjano unaondoka, mpaka wekundu unaondoka, mpaka unaingia kiza. Ashafaq al-ahmar ikiondoka kiza. Sasa pale shaghibu yote. Kwa hivyo kidogo kidogo unakwenda kwa spidi, lakini unayatlubu, unauita. Kila mmoja anamwita mwenzie, na kadhalika mchana hivyo hivyo, unavuta usiku, usiku unaita mchana, yatlubu hafitha. Kwa hivyo hapa sasa hivi tunapata nini? Salkh imetumika zote katika kuelezea mzunguko wa ardhi na mpigo kwa jua katika ardhi yetu na kupatikana usiku na mchana, hata katika nini, wa ayatu lahum al-lailu naslakhu minhu nahara fa idha hum mudhlimun. Halafu isitoshe imekuja aya nyingine inasema nini? Yuqallibu Allahu al-laila wan-nahara, tumeona sio? Wa ayatu lahum al-laylu naslakhu minhu nahara, tumeona. Yughshi al-laila an-nahara, hufunika usiku, hufunika mchana. Yughshi, ninasema kule wal-laili idha yaghsha. Na hapa Mwenyezi Mungu anasema na hapa usiku unapofunika mchana ukaondoka ikaingia kiza. Kwa hivyo yughshi al-laila an-nahara, yadhhabu dhalama hadha lidhiya hadha, kiza cha hapa kinaingia kwenye mwangaza huku, wa mwangaza huku unaingia katika kiza cha hapa. Ndio hivyo yatlubu hafitha, unakwenda na kupatikana usiku na mchana. Wa kullu minhuma yatlubu al-akhar, kila moja inamvuta mwenziwe hafitha, kwa haraka, kwa wepesi kabisa. Namna gani ukitizama usiku unavyoingia na mchana unavyoingia, naam, hakuna moja inochelewa au akaribu, basi ikiondoka hii inakuja hii, na ikiondoka hii inakuja hii, sawa. Na kwa hivyo tumeona njia ngapi Mwenyezi Mungu anaelezea ikhtilafu al-layli wan-nahar, ni dhikra, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa au ikhtilafu al-layli wan-nahar, bimaana yakhlufu, hii inakuja nyuma yake, hii inakuja nyuma yake, khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Kwa hivyo aya zote hizi tunaona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuelezea kupatikana kwa usiku na mchana. Na masala kwamba Qur'ani kutaja Ibarat mbalimbali kwa lugha hii. Hii dalili kubwa ya kutosha ya kumfanya yoyote anayepinga kwamba Qur'ani si maneno ya Allah, basi atizame sura hizi aya chungu zima ambazo zenye kueleza namna gani kuingia kwa usiku na mchana, wakati ambao watu walikuwa waamini kama ilikuwa duara ardhi yetu, walikuwa wanaona kama ni ardhi tu imekwenda moja kwa moja, na iko ardhi iliyokwenda moja kwa moja, vipi utapata usiku na mchana? Utakuwa sote mchana jua linapiga tu. Na Mwenyezi Mungu tena namna anapotuzindua katika masala haya kwamba anasema qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah, man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidhiya. Aya inasema nini? Qul araaytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmada. Al-layla kwanza, aya imeanza al-layla. Qul araaytum katika sura Al-Qasas, qul araaytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan, hebu tizameni, tizameni, tafakkaru, fikirini. In ja'ala Allahu alaykum al-layla, angelijalia kwenu nyinyi usiku mtupu, sarmadan, wa kuendelea moja kwa moja, ila yaumul qiyama, mpaka siku ya kiyama. Man ilahun ghairu Allah, Mungu gani huyo ghairi Allah? Yatikum bidhiya, atakayekuleteni mwangaza. Afala tasmaun, hamsikii? Hamsikii? Akasema tena kwa masala mchana, qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yaumi alqiyama, hebu tazameni kama ingekuwa Mwenyezi Mungu amejalia mchana mtupu mfululizo mpaka siku ya Kiyama. Man ilahun ghairu Allah, ni Mungu gani ghairi Allah? Man ilahun ghairu Allah yatikum bilailin taskununa fihi, nani ghairi Allah atakuleteni usiku mkapata utulivu na kupumzika? Afala tubsirun, hamuoni? Ndio alafu akasema wa min rahmatihi, na kwa rehma zake, na haya mambo yote kwa rehma za Allah. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan-nahara, amejalia usiku na mchana, litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi, mpate utulivu wa kulala na kupumzika, na asubuhi yake mkapata kwenda kutafuta fadhila zake. Walaalakum tashkurun, asa mkamshukuru Mwenyezi Mungu. Na hii sarmada haiwezekani kwamba usiku mfululizo, usiku mfululizo, jua liko wapi la kutengeneza vyakula katika miti? Lazima jua ipatikane, miale ya jua ipige katika majani, katika miti na kudini kufanya ni kiwanda cha chakula miti yote na kufanya matunda. Hakuna jua, hakuna miti, hakuna miti, hakuna maisha. Na ukija mchana mfululizo utapumzika vipi? Wakati wote jua litaunguza kila kitu, akibaki kitu hapo. Jua la mfululizo inakuja usiku kuburudisha mchana, nakuja mchana kuondoa baridi ya usiku. Subhanallah, haya yote kwa hikma kubwa Mwenyezi Mungu min rahmati, kwa rehema zake anatufanyia yote haya. Kwa hivyo aya hii inamalizikia nini? Wa huwa alimun bidhati sudur, na yeye ni mwenye kuyajua yaliyomo vifuani. Ficheni mnavyoficha, fanyeni mnavyotaka, vilivyomo vifuani mwenu Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Ameleta usiku na mchana, ameleta utulivu na harakati, ameleta kila kitu, ameumba kila kitu, amemuumba binadamu. Wa huwa bikulli shay'in alim, Allah anajua kila kitu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ni mweza kila jambo. Wa huwa bima ta'maluna basir, anaona kila mnayofanya. Na kwa hivyo wa huwa alimun bidhati sudur, sio mnayofanya tunaona, na yale yaliyokuwa katika vifua vyenu. Wa huwa alimun bidhati sudur, anajua yale yaliyomo vifuani vyenu. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.